Kwa majina naitwa Adrick Simon Ndelwa, ni afisa kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda ya Nyanda za Juu Kusini mwaka huu imeshiriki katika maadhimisho haya au maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Lengo la kushiriki katika maadhimisho haya ni kuendeleza mpango mkakati wa mamlaka wa kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa jamii ili iweze kufahamu madhara yatokanayo na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Ikiwa ni kwamba maadhimisho haya yanakusanya watu wa aina tofauti, wa rika tofauti na kutoka mazingira mbalimbali, na maadhimisho haya yamefanyika kikanda, yanachukua mikoa kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaamini kupitia maadhimisho haya basi elimu itaweza kutolewa kwa watu wengi zaidi wa rika tofauti tofauti waweze kufahamu madhara yatokanayo na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Banda letu lipo tumeliweka pamoja na wenzetu wa TAKUKURU, tunaendelea kutoa elimu kwa pamoja. Ukitembelea banda letu utaweza kupata fursa ya kuweza kujifunza zaidi kuhusu madhara yatokanayo na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia utajipatia vitabu mbalimbali, vipeperushi ambavyo vitakuongoza au vitakusaidia kuweza kujifunza zaidi kwa kina juu ya tatizo la dawa za kulevya kwa ujumla. Lakini pia utapata fursa ya kuweza kuona sampuli mbalimbali za dawa za kulevya. Maanake kuna watu wanasikia tu dawa za kulevya, dawa za kulevya, kuna bangi, kuna mirungi, kuna heroin, kuna cocaine, lakini hawajawahi kuziona ziko namna gani vipi. Kwa hiyo banda letu pia nimeona kuna umuhimu wa kuwepo kwa sampuli hizi ili watu waweze kufahamu, hata kama wakishawishiwa huko mtaani, mtu akikushawishi kutaka kuzitumia, unafahamu kwamba kumbe ile ndio bangi ambayo walikuwa wanaionyesha katika banda la mamlaka tulipokuwa Nane Nane. Lakini pia inasaidia watu kuto kujiingiza katika mtego wa usafirishaji wa dawa za kulevya, kwa sababu kuna watu wengine ambao wamekamatwa wakisafirisha dawa za kulevya bila wao mwenyewe kutambua. Anapewa mzigo wa dawa za kulevya, bwana chukua huu mzigo naomba unisafirishie Dar es Salaam pale, kuna mtu atapokea. Lakini sasa kumbe haya hafahamu, hata akifungua anaona kama ni unga tu, na mtu anamwambia bwana, hii ni dawa ya kienyeji, kuna mwenzangu anaumwa yuko Dar es Salaam, kwa hiyo nimemchukulia, naomba unipeleke pale, kumbe ni mzigo wa heroin. Kumbe ni mzigo wa cocaine. Kwa hiyo ni muhimu sasa kufahamu, waweze kufahamu kwamba hizi dawa zinafananaje, zinaonekana vipi. Hiyo itaweza kuwasaidia wao kuweza kujizuia kwanza wao wenyewe kuto kutumika vibaya katika hali ya usafirishaji wa hizi dawa. Kwa hiyo watapata fursa pia ya kuweza kufahamu, lakini pia watapata fursa ya kuweza kufahamu matibabu kwa waraibu ambao wamekwisha kuathirika na dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekwisha kuathirika au wana ndugu ambao wamekwisha kuathirika, watembelee katika banda letu, wataweza kufahamu namna gani wanaweza kuwasaidia ndugu zao kuweza kurudi katika hali yao ya kawaida. Lakini pia katika banda letu utapata fursa ya kuweza kufahamu namna gani mamlaka inafanya kazi, inashirikiana na namna gani na watu gani. Lakini pia watapata kufahamu wajibu wao pia kama wananchi wazalendo wa Kitanzania, wajibu wao katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa, namna gani wanatakiwa kutoa taarifa, taarifa zao zitalindwa vipi na wao wenyewe watalindwa vipi. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi wataweza kufahamu pia jukumu la kwao au wajibu wa wao katika kuisaidia serikali kutengeneza jamii huru ya Kitanzania isiyojihusisha na biashara wala matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu tunafahamu madhara ya dawa za kulevya ni mengi, hayaishii kwa mtumiaji peke yake, yanakwenda mpaka kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kawa yupo mtumiaji wa dawa za kulevya, lakini akaathiri jamii kubwa kwa ukubwa zaidi. Tunashuhudia matendo ya ukabaji, wizi, utapeli, ukatili. Hayo yote yanakuwepo katika jamii kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo jamii kwa ujumla tukishirikiana kwa pamoja katika kupambana mapambano dhidi ya dawa za kulevya, tunaamini kabisa kwamba tutakuwa tumeiokoa jamii, tumeiokoa vijana wa Kitanzania, lakini pia tumeiokoa taifa kwa ujumla na tutaleta maendeleo katika taifa letu.